Na ulinzi wa mtoto. Tunafanya kazi na jamii haswa kwenye masuala mazima, haswa shuleni, na tumekuwa watu wa kuitwa sana pindi matatizo mbalimbali yanapotokea shuleni. Na tuna mfano mmoja tu wa juzi, kuna shule moja ilituita ambayo iko maeneo ya mjini hapa hapa kwamba wanafunzi wa kike wamekuwa wanajiingiza kwenye masuala mazima ya uvutaji bangi, lakini pia wanajua masuala mazima ya kuwa na hawa sponsors ambao wanawapatia fedha. Sasa tulipofika kujadili na wale watoto, tuliwauliza kwani tatizo ni nini mpaka mtoto wa kike anapelekea kwenda kujiingiza katika masuala hayo ya kuvutaji wa hizi sigara ambazo zimekatazwa, lakini pia na uvutaji na masuala ya kujiingiza katika mahusiano na watu zaidi ya wawili tu kwa kuwa wanawapatia fedha. Basi wale mabinti walitujibu kwamba wana stress. Tukawauliza hizo stress zinatokana na nini? Wakasema mazingira ambayo sio salama nyumbani, na walikiri kwamba wazazi walio wengi wamejisahau sana katika masuala mazima ya malezi, lakini pia katika masuala mazima ya uangalizi wa watoto. Watoto wamekuwa wanajilea wenyewe. Kwa mfano, wazazi unafika shuleni, unatoka shuleni, unarudi nyumbani, unakuta mzazi kalewa, mama amelewa, baba amelewa, lugha za matusi ndio zinazotembea pale nyumbani. Muda wa kukaa nao na kuzungumza kuhusiana na masuala mazima ya ukuaji wao inakuwa hawana, wazazi hawana. Na wale watoto wanashindwa kujilea, lakini pia wanashindwa kupata malezi yaliyo salama kwa wazazi wao, kuwaongoza kipi cha kufanya na kipi ambacho sicho cha kufanya. Hii hali inapelekea watoto wengi kufanyiwa vitendo vya ukatili, haswa pale wanapokosa yale mahitaji muhimu kutoka kwa wazazi wao. Kwa mfano, matendo kama vile kujiingiza katika mahusiano wakiwa katika na umri mdogo, kwa kuwa tu wanatamani kupata fedha. Lakini pia wakati mwingine wanafika kupata ujauzito, lakini pia sio watoto wa kike tu, la hata wa kiume. Unajikuta kwa kuwa anahitaji fedha anaweza kajiingiza hata katika masuala mazima ambayo ni kinyume na maadili yetu kama Watanzania. Kwa mfano, kujiingiza katika masuala mazima ya ushoga ili kujipatia kipato, ama pia kujiingiza pia katika masuala ya kwamba kulelewa na wale wa dada wakubwa wanaitwa wa mashangazi, ni kulelewa. Kwa mtu hajibidishi, mtu hafanyi kazi, au akiwa darasani hasomi kwa bidii kwa kuwa anajua ana mshangazi anayemlea anampatia kipato. Hii hali kadhalika kwa watoto wa kike navyo ni hivyo hivyo. Sasa hivi wanasema wanao masponsa ambao wanawapatia fedha, lakini ukija kuangalia hao masponsa, hao mashangazi ni wazazi na wana watoto pia. Sasa tunashindwa kuelewa kwamba jamii, mmomonyoko wa maadili umepelekea watoto sasa hivi kutokuwa na ulinzi na usalama katika ukuaji wao. Sisi kama shirika tumekuwa tukiliangalia hili swala katika mitazamo mbalimbali, na tunaona kwamba bila sisi wenyewe kama shirika hatuwezi, lakini tukiwa kuna ushirikiano katika makanisa, kwa mfano haswa sisi tuliwaza tudili na hizi shule za msingi sasa, kwa sababu tunapoitwa katika zile shule za sekondari wale watoto wameshakuwa, hao ndio tunaambiwa wanavuta bangi, hao ndio tunaambiwa wanatumia vilevi, au wanatafuna mirungi, wanajiingiza katika masuala ya mahusiano wakiwa na umri mdogo. Sasa wale tayari wameshaharibika, yani nikitumia lugha ya kuharibika ninakuwa nimetumia lugha ambayo sio nzuri. Tayari wamekuwa katika position ambayo sio nzuri, ambayo wazazi wameshindwa kabisa kuwaelekeza wale watoto. Lakini tukijikita sasa na hizi shule za msingi ambao watoto bado ni wadogo, tunaweza kuokoa kizazi cha baadaye. Haswa pia tukishirikiana na viongozi wa dini, watoto wanapokwenda Sunday school na madrasa, tukizungumza kuhusiana na masuala mazima ya maadili. Hata kama tunaweza tukawapa mifano kwamba hata kama wazazi wanafanya hivyo, wewe haupo sahihi kufanya au kufuata mzazi wako anachokifanya. Wewe angalia kwamba unakwenda shule, unakwenda kusoma na dini inasema nini.
Kushirikiana kwa pamoja, lakini sio tu viongozi wa dini pamoja na AJISO, lakini pia katika serikali yetu kwamba iweke mitaala ambayo inamfanya mwanafunzi shuleni, hasa shule za msingi, waweze kujifunza masuala mazima ya ukatili, lakini masuala mazima ya haki zao, lakini namna ya kuripoti matatizo wanavyoyapata, kwa sababu tumepata ishu kwamba watoto wanakatazwa kusema. Unakuta mtoto anapitia ukatili mwingi nyumbani, lakini anaambiwa ole wako ukisema nitakuua. Kwa hiyo ili tuweze wajengee uwezo wanafunzi namna ya kujitambua na kuwa jasiri kuzungumza hata kama amekatazwa, namna ambavyo anaweza kuripoti ishu ambayo inamkabili.